Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mwana wa Mungu, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni majira ya baraka tena na ni kipindi ambacho Mungu ametujalia tunapoendelea mbele na vipindi hivi vya baraka vya neno la Mungu, maombi na maombezi kwa ajili ya kila moja mahali pale ulipo. Mkono wa Bwana uko pamoja nasi kwa ajili ya kutuhudumia mahali hapa, lakini uwezo wa Mungu uko pamoja nawe mahali hapo ulipo. Kitu muhimu ni imani na kiwango chako cha kutafuta uso wa Mungu na ile nia ya dhati. Kwa hiyo tukukaribishe kuungana nasi kwa kipindi hiki cha baraka cha neno la Mungu, lakini kwa ibada hii, ili Mungu akapate kuwa pamoja nawe mahali pale ulipo. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Mnyunyizi aye maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda
Yesu nakupenda,
na kupenda
Yesu nakupenda,
na kupenda
Mnyunyizi.
mnyunyizi wangu, ona kupenda
Yesu nakupenda,
na kupenda
Yesu nakupenda,
na kupenda
Mnyunyizi.
mnyunyizi wangu, ona kupenda. Mungu wetu na Baba yetu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaliinua jina lako Mungu wetu kwa ajili ya majira na wakati huu tena, kwa maana Mungu umetukaribisha tena imani mwako, weponi mwako, madhabahuni pako. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana unaendelea kuungana nasi kwa kipindi hiki na kwa ibada hii. E Bwana, majira haya Mungu tunaruhusu Roho wako Mtakatifu apate kutuongoza, apate kutuhudumia, apate kuachilia mafuta ya neema yako ndani yetu. E Baba, tunasogea mbele za kiti chako cha rehema Mungu wetu, tunaomba rehema zako, tunaomba toba na utakaso. Achilia rehema katikati ya ibada hii, Mfalme wa amani. Achilia rehema kwa ajili ya wana wako, Mungu wa rehema, kwa ajili ya kila mmoja ambaye saa hii amejipatanisha na madhabahu yako takatifu. Tunaomba mkono wako wa neema upate kuinuliwa juu yetu. Uweza na nguvu zako Mungu zituatamie, zitufunike kwa damu ya Yesu. Hata kwa lile neno ambalo Mungu tunakwenda kupokea saa hii, neema yako Bwana ituatamie na itufunike kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amen. Upenda uachi ninyauke, ona kupenda. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni majira ya neema na kibali mbele za Mungu kwa ibada hii, na ni majira ambayo Mungu ameachilia mkono wake juu ya watoto wake. Mungu ameruhusu neema yake katikati yetu. Tunapoendelea mbele kwa ibada hii na kwa kipindi hiki, ninakualika wewe ambaye majira haya moyo wako umekuwa tayari kuungana nasi kwenye ibada hii. Roho wa Mungu yuko nasi mahali hapa. Roho wa Mungu ameachilia uwepo wake na neema yake. Tunapoenda kutafakari maneno ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba katika ile Injili ya Yohana sura ile ya 16 mstari ule wa 32 na mstari wa 31, maandiko matakatifu yanasema, tazama saa yaja nayo imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini si peke yangu, kwa kuwa Baba yuko pamoja nami. Mstari wa 33 anasema, hayo nimewaambieni mpate kuamini, mpate kuwa na amani ndani yenu, ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Asema hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Jambo hili amani, Ni kitu kilichokosekana kwa watu wengi sana, pale wanapohisi kuwa dunia imewaacha, pale wanapohisi wale watu wa karibu waliowapenda wamewaacha, wale watu ambao walitumaini wangeliwashika mkono, wangewasaidia, wangeliwafariji, wangeliwatia moyo, wangeweza kuwawezesha kwa namna moja au nyingine. Kuna majira tunapitia, vipindi mbalimbali tunapitia, hata mioyo inafadhaika, tunapoteza tumaini, tunakosa amani. Na wakati mwingine unaweza kukuta ni mwombaji mzuri, ni mwana wa Mungu, lakini wengine ni watu wa mataifa kabisa. Sasa nina ujumbe, nina habari njema katika ibada hii ya leo. Nataka kuachilia roho ya Mungu ndani yako, roho ya faraja ndani yako. Mungu ameachilia mafuta na neema kupitia wapakwa mafuta na watumishi wake. Tunapoendelea kumwabudu Mungu mahali hapa, maandiko matakatifu yanasema katika Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili pate kuwa na amani, ndipo mema atakapokujilia. Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Na maneno haya nimewapatia ili mpate kuwa na amani ndani yangu. Yeyote aliyeko ndani ya Kristo Yesu, amani na uzima viko ndani yake. Yohana 10:10 mstari wa 10 anasema, mwivi anakuja ili kuchinja na kuharibu na kuua na kuangamiza, lakini Yesu amekuja ili watu wake wawe na uzima. Tunapoendelea mbele, wana wa Mungu, katika Yesu Kristo, mahali ulipo, Roho wa Mungu apate kuachilia mafuta ndani yako, apate kuponya moyo wako, apate kuachilia habari hizi njema ninazoziwasilisha kwako na kuzileta moja kwa moja kupitia ibada hii ya leo. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Yuko atupaye uzima moyoni, yuko anayeshiriki mahitaji yetu, yuko Mungu anayeponya maisha ya mioyo ya watu waliojeruhiwa, waliofungwa na kuonewa na shetani. Uwezo wa Mungu wetu aliye hai uko ndani ya waaminio. Kinachohitajika ni moyo wa imani, ni ule moyo wa kuwa tayari wa kusema, Baba, niko hapa nisaidie, niko hapa ninakuhitaji, niko hapa moyo wangu una haja nawe, niko hapa ninakuabudu, niko hapa Mungu umeniweka hapa kwa kusudi lako, ninaomba mkono wako uinuliwe juu yangu. Nami ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai. Roho wa Mungu anyeshe mvua ya baraka mahali hapo. Roho Mtakatifu anyeshe mvua ya upako mahali hapo. Roho wa Mungu achilie mafuta ya nguvu za Mungu ndani yako mahali hapo. Ukisoma Isaya 10 mstari wa 27, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba, na itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondolewa begani mwako, na hiyo nila itaondolewa shingoni mwako, kwa sababu ya kutiwa mafuta. Mafuta ya Roho wa uzima yawe ndani yako, mwana wa Mungu unayetazama ibada hii, unayefuatilia ibada hii, na tayari moyo wako umejiungamanisha. Tunao utajiri na heshima katika mkono wa Bwana. Uwezo wa Mungu uko kwa ajili ya kufungua, kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kuinua, kwa ajili ya kutakasa, kwa ajili ya kuachilia majibu ya maombi tunayemwomba. Yesu anasema, Mungu wetu anasema katika Yesu Kristo, nitafuteni maadamu ninapatikana, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwite kwa kuwa yuko karibu. Mungu hayuko mbali kama wengi tunavyodhani. Wakati fulani tunadhani ni kama Mungu ametuacha, lakini Mungu wetu anaishi. Mungu wetu yuko hai, hata saa yuko kwa ajili ya kutusaidia. Naomba tutazame pamoja nami maandiko matakatifu, kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 29 mstari ule wa 10, tukiwa na watumishi wa Mungu mahali hapa, waombaji wenzangu tulioko mahali hapa katika madhabahu haya ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili ya kuhudumia watu wake. Uwe tayari mahali hapo ambapo Mungu amekuketisha majira haya, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa ofisini, ukiwa kazini, ukiwa kwenye biashara, popote ambapo Mungu anapafanya kuwa madhabahu yake ili kukuhudumia majira haya, mkono wa Bwana unainuliwa juu yako. Usiogope kwa habari ya maisha yako, usiwe na mashaka, usihuzunike. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mbona mna uoga? Mbona mna mashaka? Niaminini ya kwamba ni mimi. Na mimi leo nataka nikuambie usiogope, usiwe na mashaka. Neno lake likiwa ndani yetu, tunayo yote tuombayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mwana wa Mungu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa 10. Maandiko anasema, kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, Umehimidiwa, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. Mstari wa 11, Bwana ukuu ni wako na uweza ni wako na utukufu na kushinda na enzi, maana vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. Mungu ni mkuu juu ya vitu vyote. Haijalishi ni mambo mangapi yanayotutaabisha, haijalishi ni vipindi vya namna gani tunavyopitia kama kanisa, tunavyopitia kama wana wa Mungu, haijalishi vita ya namna gani, mambo mangapi yanakutaabisha, aina gani ya maombi umeomba sana na hujajibiwa, haujapokea. Kumbuka maandiko yanasema uweza ni wake, nguvu ni zake, ufalme ni wake, enzi ni yake. Na zaidi ya yote anasema vitu vilivyoko mbinguni na vilivyoko duniani vyote ni vyake. Huna haja ya kuwa woga, huna haja ya kuogopa. Ondoa shaka, mamlaka ya Mungu iko nawe. Na hata kwa ibada hii tunapoenda kuomba, nguvu ya Mungu inaenda kuachiliwa ndani yako. Kuna maombi yanaenda kujibiwa, kuna upako unaenda kuachiliwa kwa upya, kuna mafuta ya neema ya Mungu yanaenda kuachiliwa kwa upya, kuna moyo wa mtu unaenda kustawi, unaenda kupandishwa kutoka mahali pa chini, unaenda kuinuka kutoka mahali pa chini. Milango ya kuzimu, milango ya giza, milango ya madhabahu za pepo waovu zinaenda kuachilia katika jina la Yesu. Uweza na damu ya Yesu, uweza na nguvu za Mungu, uweza na ile mamlaka ya Mungu aliye hai, ufalme wa Mungu unaotawala na kumiliki juu ya watu wake, unayemiliki mbinguni, unamiliki duniani, unamiliki juu ya vitu vyote vilivyoko juu ya uso wa nchi, unamiliki juu ya wanadamu, unatawala juu ya kila moyo ambao umeachiliwa mbele zake. Sai Bwana anatawala, sai Bwana anamiliki. Ninaona uwepo wake, ninaona roho wake. Kusoma mstari wa 12, Biblia inasema utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Mungu anaendelea kutawala kama mfalme. Utajiri na heshima ambavyo dunia watu wanataabika, wanahangaika huku na huko, wanakimbilia kwa waganga na wachawi na wenye mwili ili kupata utajiri, ili kumiliki mali, ili kumiliki vitu vya dunia. Lakini Yesu anasema utajiri na heshima viko mkononi mwa Mungu wetu aliye hai, naye Bwana anatawala juu ya vitu vyote. Anasema tena mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Narudia tena, mkononi mwake Bwana kuna uweza na Mungu, mkononi mwake Bwana kuna kuwatukuza wote na kuwaheshimisha na kuwabariki na kuwainua. Hii ni zamu ya kwako, haya ni majira ya kwako. Uweza wa Mungu unaenda kuachiliwa, na uwezo wa Mungu unaendelea kuachiliwa mahali hapa sahihi. Unakwenda kutetemesha misingi ya bahari, kutetemesha misingi ya madhabahu za miungu, misingi ya madhabahu za roho za giza, misingi ya madhabahu za vifungo, mateso, roho zile zilizokukamata zikakufanya kuwa kama yatima, zikakufanya kuwa mnyonge, zikakuondolea furaha yako, zikaachilia huzuni, zikaharibu mambo yako, zikaharibu maisha yako, ukateswa na dunia. Huu ni wakati na majira mapya. Maandiko yanasema uweza na nguvu vimo mkononi mwa Bwana. Ninakwenda kuachilia mkono wa Mungu sahihi. Tunapoenda mwabudu Mungu, mimina moyo wako mbele zake. Mwambie Bwana, niko tayari uniguse, niko tayari unihudumie. Tunaenda kumwimbia Bwana, nasikia kuitwa, nasikia kuitwa na sauti yako. Tunamwambia Bwana, niponye, Bwana niinue kwa upya.
Bwana nifungue vifungo, na sasa tayari vifungo vinaachilia, miamba inapasuka, magereza yanafunguka, minyororo inakatwa, uponyaji unatokea. Mwili ulio na ugonjwa sasa magonjwa yanaachilia. Mwili ulioteswa, moyo ulioteswa, uliofadhaika na kuhuzunishwa, sogea msalabani kwa Bwana. Ndio, sogea msalabani. Na sauti yako Yes, nikasafiwe kwa damu ya kwa. Mwambie Bwana, nasikia kuitwa na sauti yako. Sikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu. Tunaweza simama, tunamwabudu Bwana. Kwa kwako nimesogea, nimesogea mtini pako, mtini pako unisafi, ni safi kwa damu ya kwa kwako. Ni mnyonge kweli, ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafi taka, niushindwe shetani. Nimesogea, nimesogea mtini. Msalabani pako niko ninapokea ushindi, niko ninapokea nguvu. Ni safi kwa damu ya kuangikwa, ya kuangikwa kwako. Mwana wa Mungu, mahali ulipo sahihi, mwambie Bwana, ninasogea mtini pako, ninaomba rehemu maisha yangu, achilia mafuta mapya ndani yangu Bwana. Sai Bwana, nanyenyekea msalabani, nanyenyekea madhabahuni, najipatanisha na madhabahu yako. Jipatanishe na madhabahu ya Mungu, mwambie Bwana, sai moyo wangu unaungamanishwa. Kila madhabahu zinaachilia, kila vifungo vinaachilia, kila roho za wadui zinaachilia, kila madhabahu za giza zinaachilia. Chochote ambacho shetani alipanda, tunang'oa kila pando, kila pando, kila nafsi iliyoshikwa mateka inaachiliwa. Achilia uwezo wa Mungu ndani yako. Uwezo wa Mungu ndani yako unatawala na kumiliki. Ufalme wa Mungu unatawala na kumiliki. Biblia inasema vitu vyote vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani, Bwana anatawala, Bwana anamiliki, Bwana anaachilia nguvu yake. Sai Mungu aachilie utawala nyumbani mwako, kwenye familia yako, kwenye ofisi yako, kwenye afya yako. Mungu anaachilia neema yake katika jina la Yesu. Msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu unaachilia mafuta. Msalaba wa Yesu unakuweka huru mwanangu. Ule msalaba wako Bwana uachilie nguvu ya uzima, nguvu ya uzima, nguvu ya uzima, nguvu ya mafuta, nguvu ya uponyaji, nguvu ya ukombozi katika jina la Yesu. Uliye mgonjwa, pokea uponyaji kwa roho ya uzima, kwa nguvu ya msalaba. Uliyekuwa umekaa katika hali ya mateso kwa muda mrefu, saa hii uzima uwe ndani yako, uponyaji uwe ndani yako, mafuta ya neema iwe ndani yako, kibali kiwe ndani yako katika jina la Yesu. Uliyekuwa umefungwa, shetani alikuonea, shetani alikufanya mateka wake. Miungu ya bahari, miungu ya baba zako, miungu ya ukoo wako, miungu ya familia Iliwakamata, hakuna amani, mmekuwa mateka. Walio mateka wataachiliwa, walioko mashimoni wataachiliwa, walioko magerezani wataachiliwa. Hii ni saa yako, hii ni saa yako, hii ni saa yako, hii ni saa yako wako mwanangu. Mshukuru Mungu, mwambie Bwana neno la asante. Mwambie asante Mungu kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya msamaha, asante kwa ajili ya kuniweka huru. Roho wa Bwana anatawala ndani yako sasa, anatawala ndani yako sasa. Umewekwa huru sasa. Tumeona fadhili zako, tumeona uaminifu wako, tumeona ukitutendea, tumeona ukitubariki. Baba, asante, tunaliinua jina lako. Asante kwa uaminifu, asante kwa ukuu, asante kwa kuhudumia wana wako. Pokea sifa, pokea utukufu. Uhimidiwe Bwana, uhimidiwe Mungu wetu. Daudi alikuadhimisha, alikutukuza, akaliinua jina lako, akasema wewe Bwana ni vyote katika yote. Wewe Bwana unatawala na kumiliki milele yote. Nasi watoto wako tupo hapa, tunakuinua, tunakuadhimisha, tunakubariki, tunakiri ya kwamba wewe ni yote ndani ya yote kwenye maisha yetu. Wewe ni yote Bwana, katika jina la Yesu. Sante kwa damu yako, sante kwa uzima wako, sante kwa msamaha wa dhambi, sante kwa rehema na ukuu, katika jina la Yesu, amen. Barikiwe mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo kwa kushiriki nasi ibada hii. Naamini Roho wa Mungu ameachilia baraka, ameachilia neema, ameachilia mafuta. Tunakukaribisha kuendelea kufuatilia vipindi hivi vya baraka ambavyo Mungu anakutana nawe kupitia sisi watumishi wake. Kumbuka Biblia inasema katika Isaya 44 mstari wa 25, Mungu analithibitisha neno la watumishi wake. Mstari wa 24 anasema ni yeye anayezitengua ishara za waganga, ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, anayegeuza maarifa yao kuwa ni ujinga na kuthibitisha neno lake kupitia vinywa vya watumishi wake. Mungu akutimizie yote uliyoyaomba. Mungu akutendee yote uliyomwita. Yeye ataitika. Hakawii, hachelewi, hatawahi, hajawahi kujuta. Si mwanadamu hata aseme uongo. Amini tu, Mungu anaenda kuinua mkono wake juu ya maisha yako. Neema ya ukombozi iko juu yako. Neema ya ukombozi iko juu ya maisha yako. Uzao wako unafunguliwa, nyumba yako inabarikiwa, maisha yako yanakuwa heri na neema na baraka mbele za Mungu. Amini neno lake, amini watumishi wake. Mungu atakutendea zaidi ya uombayo katika jina la Yesu. Neno aliyefanyika mwili akakaa kwetu, leo akae nawe, akae ndani yako, akupe nguvu mpya, akupe mafuta mapya, na kiwango chako cha imani kisibaki kuwa kile kilivyokuwa, bali Bwana akupandishe, akakupe utajiri na baraka na neema, kwa maana utajiri na heshima vyatoka kwa Bwana. Ubarikiwe sana. Naitwa mtumishi wa Mungu Pastor Yohana Mahundi wa huduma ya Sayuni Mji wa Bwana. Barikiwa sana. Unaweza kupiga simu kwa huduma za maombi na maombezi kwa namba ya simu ya 0756537434, 0756537434, na mkono wa Bwana utakuwa pamoja nawe kukubariki. Maisha yako yamebarikiwa. Amen.